Cartel TV tuko na katibu wa ODM Kamukunji, Benson Akimara, ambaye kwa jina mtaani ni Lobo Samaj, mwindi wa Kamukunji. Na leo tunataka tuangazie siasa za ODM na ODM at 20. Labda host, kabla host aseme kitu, labda unaweza ongeza jambo tumeintroduce kwa channel.
Sasa jamaa, hii ni Cartel TV International. Na vile mwombe watu wote jamaa, anytime wherever you are, tell a friend, tell a friend, like, subscribe and comment. Today tuko we are much privileged kuwa na katibu mkuu. Anaitwa Secretary General with powers wa Kamukunji, afanya kazi poa because bendera ya Kamukunji ODM imepeperuka kutoka zamani because of kazi nzuri ya Ben Akimara. So my brother, kuna kitu ya kuja ODM at 20 na pia mambo ya Kamukunji 2027. So highlight on everything on your issue.
Kufungua mko sawa? So labda nini, labda kabla tuingie katika mjadala, labda katibu angetuelezea taswira kamili ya siasa ya Kamukunji, na tumeona mwanadada kutoka Kamukunji, Rose Okuta, akiwania kiti ya wenyekiti wa wamama Nairobi katika chama cha chungwa ODM. Una yapi kuhusu mwenzetu wa Kamukunji akiwania hilo kiti kutoka ward yako ya California?
Okay, kwa majina ni vile mmesikia ni Akimara Ben na katibu wa Kamukunji kwa chama cha ODM. Na ile mitasema wakati yote mmoja wetu anapata nafasi ya kukimbiza kitu, inakuwaga ni vizuri, lazima tumuunge.
Yes.
Zile difference zetu za nje tunaweka kando, at least tunasema tumeinua huo mmoja amesonga. Licha ya hiyo, kuna nafasi kwa hizo viti za county na watu wanataka kuwania hizo viti, na lazima kila mtu ule anaweza kukimbiza hizo viti aweze kimbiza.
Yes. Yes.
Na mmoja wetu ni Rose Okuta, alisema anataka kuwania hiyo kiti. Tulikaa na yeye chini kama ofisi ya Kamukunji na pia tukampatia nafasi atafute mbele, ndio pia afungue pia nafasi Kamukunji kwa hiyo kiti ya wamama, pia wengine wapewe nafasi. Na inakuwaga ni vizuri mtu asigande mahali moja, ukiganda pia inakuwa ni shida tu. Kuna hiyo kiti ya mwenye ameshikilia hiyo kiti, ameishikilia kwa muda, na vile sisi husema na vile sisi pia sisi kama watu tunatoka nyuma tukikuja, huwezi nominatiwa mara nne, hizo ni miaka sijui 20,
Kweli.
20.
Nini hakuna bahatika
wewe uko tu pale. Hata sasa juzi nilisikia anaitwaje Millie Mabona juzi akisema ukinominatiwa ya kwanza, ukipewa ya pili, we pia
Millie Mabona.
jipange.
jitoke, jipange, uachie wengine nafasi. So wewe unominatiwe mara nne, hujajipanga. Kiti ya wamama pia umekwama nayo, haitaweza. Ye pia hizo viti, zile vitu amepata kupitia kwa chama, tukatai ni mama mzuri, amefanya kazi yake, lakini wakati wake umeisha. Apatie nafasi wamama wengine wale wametoka nyuma pia, ndio pia hii chama tuweze kusema kuna vitu zinafanyia wamama. Lakini ikiwa ni mtu mmoja miaka 20 haitaweza.
Haiwezi.
Labda na kidogo naona unaongea kwa sauti ya chini, nafikiri labda ni lunch hujakula na nimewekelea nyama. Sisi kama tujakula tunakuwa na sauti ya nguvu. Labda kwa kifupi tu, kuna baadhi ya viongozi wa Kamukunji wa ODM wanapinga mwenzetu akiwania kiti na ni wana Kamukunji. Hilo jambo unaweza lizungumzia ama kuongeza, unaweza dokeza?
Unajua mtu ule anapinga Rose kwa Kamukunji na we ni mwana Kamukunji, inamaanisha hujui siasa.
Yes.
Siasa sio uadui.
Yes.
Kama tulishindana nawe kwa kiti ukanishinda, hiyo wakati ingine yani siasa is all about interest. Na inaga wanasemaga haina permanent enemy na haina permanent friend. So kama we uko Kamukunji na we ni mama, labda tuseme uliwania kiti ya Kamukunji, Rose akakuangusha ukasikia una machungu. Saa hii ndio ilikuwa wakati wako wa kuonyesha kwamba si wewe una sio tu zile umeiweka ni personal. Sasa ati lazima uweke chuki mpaka ukisikia sasa Rose anaenda nje ya Kamukunji, sasa wewe unaanza kupinga. Ni sawa pia ni yako ya kidemokrasia kupinga ama kunini.
Ku express your views.
Yes.
Katibu, utapiga pause kidogo.
Yes.
Because sasa kwa vile kwanza nimefurahi sana vile CEO amesema mambo ya Rosemary Okuta, unajua kama Ukunda 5. Young lady, go for it. Alafu sasa Tukiangalia hierarchy ya chama sasa hapa Kamukunji, si ndio?
Yes. Ndio.
Inamaanisha Rosie once ana step juu, kuna deputy wake ana assume position immediately, si ndio?
Yes. Yes.
So when the deputy assumes the position immediately, so that means kuna kwa another deputy.
Yes.
So in case that the deputy ame assume position and then another deputy ame assume position akakuwa chair lady wa Kamukunji sasa official, si ndio?
Yes.
Mwingine akiingia hapo deputy. So in case of maybe bahati mbaya, but God forbid that, in case of Kunda 5 akienda juu akose kufanikiwa. So how will that atarudi kwa kiti yake kwanza ama yeye ashazama amezama?
Atarudi.
Eh.
Unajua ukiona hizi viti za ODM huwaga anasema ukishaapishwa ndio unawachilia ingine. Ndio unaona hata watu wengine wanashika.
Oh. Eh, eh.
Ukishang'ang'ana yeye sasa tumempatia nafasi saa hii kwa Kamukunji, ameondokea kwanza kidogo apigane nayo, lakini si ati kiti yake tumemtoa. Unanielewa? So akisha ng'ang'ana apate asonge, sasa tutakubali officially sasa ametoka juu hata shika Kamukunji, chair lady ya Kamukunji na apate pale pale.
Na baada ya county.
So automatically tu ni vile umesema ile ofisi iko ya wale watu 20, wale watakuwa wamebaki 19 watajipanga kupitia kwa deputy wao waishikilie mpaka labda wakati tena kutakuwa tutaita uchaguzi. Bado
Na labda katibu, tukisongesha gurudumu mbele, siasa za Kamukunji za ubunge 2027 zimeng'oa nanga na tunaona chama cha ODM wawaniaji wale wamejitosa kiwanjani, tukikumbuka kwamba incumbent ambaye ni Yusuf Hassan Abdi si mwana ODM, ingawa last time alisimama na
yes. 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 Ndio. Azimio.
mavuli ya Azimio akiwa katika chama cha Jubilee, na tumeona pia aliyekuwa mbunge wa zamani wa Kamukunji Honorable Simon Mbugua pia amejitosa kiwanjani na ameanza kuweka some inroads na amepokelewa vizuri.
Ndio.
Chama cha ODM kiko na wakilishi ama chama cha ODM imeisha?
Chama cha ODM hakiwezi isha. Hiyo ni kitu kwanza lazima uwekage kwa akili. Hicho ndio chama kikubwa bado hapa na ndio bado kina usemi kwa siasa, na lazima tuwe na mtu hapo.
Yes.
Na sisi bado kwa saa hii ule mimi nimeona ule alikuwa amejitokeza na bado hajairudi kwa meza kuniambia ameondokea ni Ali Hassan Nur. Huo ndio bado yuko pale.
Ali Hassan Nur
Yes. Sasa hii ingine
Slay queen.
ule alikuwa anatukana nani kwa mtandao?
Slay queen, slay queen.
unajua
Tulimwona
Ah, ngoja iko sawa, but unajua wacha katibu moja kwa kitu moja because the recent ODM elections za Kamukunji kulikuwa na rough na pia kuna vile haikufanywa na vile constitution ODM inasema.
yes. Yes.
So we had this candidate hiyo jita nywele ngumu, Mohamed Abdi.
Yes.
Wewe kama Secretary General wa Kamukunji, on hiyo issue ya candidacy ya Mohamed Abdi na Ali Nur, wapi kama wewe sasa kama sasa unajua at times inafika mahali sasa you give direction.
Mm. Mm. Yes.
So if you are to give direction to Kamukunji, Ali Nur, Mohamed Abdi, unatupatia kwa wana Kamukunji wafuate wapi?
Na labda kabla hajajibu hiyo, labda umesema kulikuwa na uchaguzi wa ODM na kukawa na ile mashindano, hakukuwa na
Raf.
Yeah.
rafu. Watu lazima wa understand katiba ureign, na saa ingine usi waste words kuleta confusion. ODM iko na katiba na kuna preparations za uchaguzi na kuna lineups.
Yes.
Hata wakati tulikuwa na team fresh, tulikuwa yani zile kuna chairman, kuna chair lady na kuna youth league. Kwa ile lineup ingine ilikuwa ya wale walikuwa kwa ofisi ile akina Wimba, ile ilikuwa wanapanga mambo yao, walikuwa wanapanga mambo yao. Ilikuwa ni kwamba kama Wimba ni chairman na katibu hapa ni katibu wake, wanapanga lineup yao.
Yeah.
But hakuna mahali wewe mgombeaji wa mwenyekiti unaweza tokea from nowhere unataka ukuwe chairman wa hii lineup, then you want to go and cry.
Alafu ayo kweli kweli.
Wewe tengeza timu yako, kuja kwa debe mshindane. Manake hii inakuwa ni 20 20 20. Inakuwa youth league, umekuja na youth league. Manake ukishinda chairman unakuja na a different hiyo ni katiba inasema namna hiyo, si ndio?
Yeah, the kill it's line up.
So saa ingine wengine wetu hawaelewi. Na kama labda ni mabishano inakuwa within kwa ile lineup ya Wimba. Ikiwa kuna kuwa na ile mtu anataka kuwania akiwa ndani, anaweza wachilia ile kiti yake aseme mimi saa hizi nimejiondoa kwa hiyo ofisi ya Wimba, naenda kuwania kiti kama an independent candidate, lakini unatengeneza lineup yako.
Wanachama.
Then lastly, kabla katibu labda ujibu, mimi kama mwana ODM wa zamani, ule mwanachama sugu, ingawa sasa safari sina mamlaka kwa chama, Chama cha ODM mara mingi au wagombeaji wengine huwa wanaanza mbio mbele yetu na wanamaliza mbele yetu kuliko vile wamejipanga. Mimi kivyangu naona kwa sahii taswira ya ODM Kamukunji ni kama hatuna waniaji serious.
Hawajajipanga.
Saa hizi kuna voter registration inaanza on 29.
The night, yes.
Kuna hii mambo ya ODM 20, ya ODM at 20, labda katibu atatuelezea pande yake ile mipango wamewekelea, na kuna mambo mingi zinafanyika mtaa kama watu wakichomekewa na nini, hatuoni wana ODM kama pia wanaingia kusaidia waathiriwa, na these are the same people wana expect wawapigie kura wakati filimbi inapigwa.
Yes, hawajaongea.
Labda nisiongee sana, wacha niwachie katibu naye aelezee.
Okay, mi nataka kusema hivi. Moja, kwa mambo ya uchaguzi iko mbele.
Yes.
Na mimi umeniuliza kwa upande yangu sasa tukiongea kama kiofisi kwa saa hii dakika hii tukiongelea ule mtu tunaweza weka mbele, labda nimekwambia ni Nuru.
Yeah.
Kwa sababu moja yuko kwa ofisi.
Ali Hassan Nuru.
Hajai kuja kwa ofisi akasema ameresign na ameondoka. Hizi vitu zingine zenye watu wanampiga nazo, aliambia baba alifanya. Unajua ule ni content creator. Hiyo naye tukubali.
Umemruhusu kutukana baba?
Nisikize.
Content creation, Raila ako above content creation.
Sasa unisikize. Nisikize. Yeye ana vitu zake zenye zinaweka labda chakula kwa meza yake. Unanielewa?
Paka kutukana your party leader.
Na nisikize, just listen.
Wewe unatetea hapa, tuta listen, lakini endelea.
Just listen. Sasa content creator vitu mingi it's all about
Endelea katibu. Katibu yes. Atukane baba.
sasa unajua unataka kunilazimisha kujibu.
Kuna mwingine pia alitukana Raila ati ni conman na wako content creator.
Nimesema hivi, content creator vitu zao mingi zinakuwaga ni copy na kupaste.
Yes.
Una copy hapa, una paste pale. Una copy sauti, una copy nini na sasa vitu mingi si kama si yeye ameitengeneza, labda ametoa kwa mwingine.
Ametoka mwingine.
Na yeye labda yeye ameiweka ni sinema.
Yes.
Sinema ni kitu inalipwa, sio kitu ati sasa unataka kusema hiyo ndio yake. Sasa hapo mimi sitaongelea sana, lakini tukimpata hizo ni maswali mimi huweka yeye, mimi namjua, naongeaga na yeye, ni mtu anapenda chama, ni mtu anapenda baba. Hata hii mambo ya 20
TM 2020, yes.
nafikiri yuko kwa hiyo msafara na atakuwa pale. So hizi vitu mingi hatutawekelea. Ya pili, mambo ya kusaidia community.
Yes.
Hiyo ni kitu inakuwaga ni continuous. Leo itafanyika, kesho itafanyika, mwaka ingine itafanyika. So hiyo sio ati kitu ya kugauge kama wewe sasa wewe ni mtu serious ama si serious. Hiyo ni kama tumbo. Vile leo tutakula lunch, kesho jioni bado inataka supper. Kesho tena asubuhi inataka breakfast. So hakuna vile unaweza tame tumbo kwa vitu kama hizo. So zikitokea labda pia ni vile ile mfuko uko nayo ama vile uko nayo ndio itakufanya ukuje kujisaidia pale.
No, as well.
But all in all, wewe ni mwana Kamukunji na labda unataka kiti. Aya, umeongelea mambo ya 2020 pale.
Yes.
Sisi kama Nairobi kupitia kwa chairman Ladwa, kuna mipangilio iko na kwa kila constituency nafikiri watakuwa wanaenda watu 20 20.
Yes.
Hiyo ni Nairobi. Mimi siongelei kaunti ingine. Mimi naongelea kaunti ya Nairobi. Kuna hizo mipangilio ziko kwa kila constituency. Nafikiri tulikuwa tumeongelea 20 but kuna bado maongeo. Juu kulikuwa either 20 or 14. So hizo kuna watu ofisi ya Nairobi itafadhili wafike pale. Alafu kutakuwa na nini ingine umeuliza. Kwa hiyo basi hizo ndio mipangilio najua zenye tuko nazo za 2020 pale kwa kwenda kwa zile sherehe za pale. So hizo ndio watu sahii wanajipanga kufika pale. Then apart from hiyo kwa nini ya ODM Nairobi kuna kuna mikutano ziko za constituency 17 of which zishaanza constituency I think mbili zilifanyika last weekend. Alafu tunaendelea hii weekend pia, kesho kuna I think zingine mbili. Then sisi Kamukunji tutakuwa na yetu tarehe 1. Tarehe 1 nafikiri ni ile weekend nyingine ama ni weekend.
Ni I think ni ile.
Itakuwa I think Wednesday.
Yes.
Na mwezi hii tunaanza Wednesday. So tutakuwa na hiyo nini, hizo ratiba niko nazo hapa za so tunataka tuzikave kabla tufike kwa hiyo nini ya Mombasa tarehe nini.
Mombasa.
So hizo ni zile tunaongelesha watu wetu na kujaribu kuleta watu wetu kwa pamoja kwa hiyo mipangilio ya Kamukunji.
But unajua kuna sawa sawa.
Labda kidogo ameweka vizuri kidogo, kabla ndugu yangu ni kati kidogo au umeweka bayana kidogo, na kwa vile leo ilikuwa ni ile longa longa kidogo ya CARTEL TV, na labda host ataongezea kitu. Labda jambo ile sijauliza ni kwamba leo hii inaonekana uko na bad blood na one of the ODM Aspirants anajiita
Kuhusu nani?
Yes.
Mohamed Abdi, na anasema wewe mara mingi unamkejeli, na ikiwa leo hii itakuwa ni Mohamed Abdi amepewa tiketi ya ODM na pande hii ni Honorable Simon Mbugua amepewa ticket, utaweka kura yako wapi?
Yes. Yes.
Kabla Orena ongezee.
Hapo katibu vile hapo umekandenga. Eh?
Kwanza kabla nijibu hiyo nataka kuambia, ngoja
Jibu hiyo. Sio kabla, jibu hiyo.
moja, mi sina kitu chochote na Mohamed Abdi.
Eh.
Yes.
Mohamed Abdi ni mwana Kamukunji vile anasema, na kama anataka kusimama kiti kwa tiketi ya ODM pia sina shida na hiyo, kuna demokrasia, atakuja apambane. But mara mingi sitaki kuongelea vitu zake kwa sababu mimi huwa nakuja kuongelea ukweli ile mimi niko nayo. Lakini baada ya hapo mimi huwa napata message za vitisho sana kutoka kwake. But pia hizo hazinitishi.
Eh?
Juu pia
Anakuthreaten. Hey, makosa.
hii Nairobi tumeizoea, ni yetu.
Eh.
Kwa hii siasa tangu niingie inakuwaga ni vitu za kutishana na kusukumana ndio mtu labda apate nafasi.
Eh.
Sasa labda hiyo ndio inamfanya anakuwa na umaarufu akinitisha mimi kama katibu wa ODM Kamukunji. But hiyo hainisumbui.
Eh?
Simon Mbugua na yeye sina mambo na yeye. Yeye pia ni wetu wa California. But sasa mimi na Simon Mbugua hatuko mrengo moja.
Yes.
Yeye sijui yuko mrengo gani. Na kwa ODM hajani approach kama ati mimi niko na Ben tunataka tufanye naye shughuli kwa ODM tafute kiti.
Mm.
So basically hakuna vile nitamuunga mkono ama niseme yuko sawa kama hajanifikia na sijamuona.
Kama haja reach out.
But kwa kuzaliwa tumetoka California wote. Mimi ni wa California, yeye ni wa California. But hapo kwa siasa tuna line mbili tofauti.
Nafikiri umeweka bayana vizuri, na ni kwamba amesema, katibu amesema kwamba Simon Mbugua ni wao wa California, na ikifika wakati ata support Simon Mbugua kabisa fully kama ni wanabadilishana Mohamed Abdi.
Hapo umesema. Kama anapigiwa simu.
Orena ongezea.
Iko sawa katibu hapo. Hapo umeseti poa. Unajua saa hizi Kamukunji where we are at the moment. Maybe I'll deviate from the politics of ODM kidogo, our point of discussion today. Mimi naona na wewe nataka unipatie your honest views about the change that we need in Kamukunji. Nasikia because at the moment saizi mimi naona the incumbent tunamjua kama Mugabe saizi I don't think kama ako na anything more to offer because hatuwezi sema ati hajafanya job. Mugabe amepiga job hapa na pale, lakini sasa unajua the final stretch, ukishapata the final stretch sana najua after hiyo 5 years ingine tukipatia hata wania tena, so why should we give him? Because now Kamukunji needs a new blood. Kamukunji needs new ideas. Kamukunji need fresh leaders. Na saizi tuko na State House spokesperson ya Force One anaitwa Hussein Mohamed, tuko na kijana California Simbare Simon Mbugua, tuko na our flag bearer wa ODM anaitwa Mohamed Abdi, na tuko na TikToker wetu anaitwa Ali Nur. So kwa watu watatu jamaa, nasema jamaa, this time we need change. Let us vote wisely. Let us not kiongozi wote asikosane na wenzako because kama juzi nilikuwa niko zile pilika pilika za mtaa, nasikia tena kidogo kuna mahali ati Cartel hafai kutembea, kuna mahali Cartel amekuwa wanted, ati because ya mrengo ile amechukua at the moment. So mavijana, let us not be misused please, because hiyo kitu Cartel sikuwa nimekwambia, hiyo issue imenidisturb sana. Kuna watu kama wanachora Cartel ati sijui nani, kuna mtu alibuy camera, sasa hizi tunapiga debe ya mtu fulani. So hizo vitu kama hizo jamaa mimi zinanikera sana because Kamukunji is for Kamkunjians. Let sisi kama mabrother tusipiganie, hakuna haja tupigane ndio mtu apate kazi, because we are first Kamkunjians, we are first brothers. Politics will come and politics will go. So mimi nikisikia ati ndugu yako Cartel anatishwa mahali, sijui atanyang'anywa kamera, atafanywa nini na nini, hiyo mambo imenikera. Cartel, nimekupatia huo ujumbe sasa, hebu talk on that issue.
Kabla aongee,
Labda kabla ni
Yes.
wacha niseme.
ndio utafunga ukurasa
Yes.
Sawa.
kama host wetu, wacha niongeze tu jambo kidogo. Mimi kwanza Kamukunji, mimi siwezi tishwa, na kama ni mimi na appreciate viongozi whatever, watu viongozi wengi sana wamesaidia hii channel kutoka ianze mwanzo, hata katibu hapa, hata ukiwa unatoa shilingi 2 shilingi 3, because hata kamera peke yake haiwezi saidia channel.
Kuna wale lazima wahojiwe, kuna lunch, kuna logistics, kuna bundles.
Yes. Yes.
Tuna appreciate kila mtu.
Yes.
Lakini ni kwamba zile za ukiwa umetoa, ikiwa ni tunanunua kifaa fulani ama vifaa vya Cartel TV na umechangia pesa fulani, haimaanishi ati umenunua hiyo kitu. Wewe uliongezea pesa fulani, hiyo kifaa ikanunuliwa.
Wana Cartel wakaongeza. Yes.
So kama ni pesa labda yako unaweza taka urudishiwe, tunaweza ongea na wanakamukunji tufungue paybill, because nilisikia vijana wa majengo ati yo Cartel tunataka hiyo kamera tutachukua.
WhatsApp group irudishwe.
Hakuna, mimi naiweka bayana na iende kwa hewani. Hakuna kamera mwanasiasa wote ameninunulia.
Yes.
Ni pesa aliwekelea kiasi na mimi tukaongezea kiasi tukanunua kifaa ya Cartel TV.
Yes. Yes. Yes.
Na Cartel TV siku zote inahudumia jamii.
Yes. Yes. Yes, yes.
Na sasa it beats logic kama inaweza kuwa umenunua kitu na wakati fulani mupitane njia ya kisiasa, tena ilikuwa ni kama unataka urudishiwe kitu yako, ili basi haina maana ya siasa.
Ati urudishe. Hata ina expose huyo kiongozi.
So hatujui kama ni kweli ama ni siasa, lakini hii hatuingie leo. Kwa leo tulikuwa na issue ya katibu akiaddress ODM issues na tunataka kumpatia dakika 2 a conclude na atoe vote of thanks. Leo ilikuwa ni siku yake. Wale wana tune in kwa Cartel TV, huyu ni Ben Akimara, tunamjua kwa jina mtani kama Lobo Samaj, kijana barubaru wa Waudo, wa pale Waudo Street.
World's finest.
Yeye ni president na pia ni importer mkubwa wa second hand brand new clothes hapo Gikomba.
California's finest. Yes. Yes, yes, yes.
Tutatembea hiyo area yake.
Yes.
So he's also a businessman, he's a brother and he's a friend. Thank you. Wacha tu sasa address hiyo nini, wacha address hiyo issue, then we conclude.
Okay, mimi nataka kusema hivi. Nimesema hapa wakati umeniuliza mambo ya Rose Okuta na wale support na ile support. Na nikasema hivi, hii siasa haina uadui. Atiweke uadui sana. Ukiona Cartel amepewa kitu ama ulimpa last time, sasa tena umekasirika.
Unakasirika.
Hii siasa leo utakaa kwa hii kiti, kesho mwingine atakaa hapa, kesho mtakalishana pale. Na hii siasa sijui kwa nini watu hatutaki kuwa na ile maturity. Na hiyo ndio unaonaga pia kwa siasa. Sasa hii kitu ikifanyika kwa Raila, watu wa kwanza kufika kwa meza yake ni Uhuru Kenyatta, ni sijui nani, ni Rigathi, au wote watafika sasa ile kitu imefanyika.
Rigathi nani? Yes, yes.
Iwe ni harusi, iwe ni msiba, iwe ni nini, hao ndio wa kwanza. Lakini sasa ukikuja kwa ulingo wa siasa, hakuna mahali wanapatana. Kila mtu anaingia meza yake. Unanielewa? Sasa ndio hiyo nasema tukiweza kuiga siasa kama hiyo, hakuna mahali tutapigana. Hata sasa ukinipa leo shati, kwa sababu sasa leo naunga Cartel mkono, sasa unataka shati.
Shati yako.
Haiwezekani biashara kama hiyo. Kama ulinipa kwa sababu pia kuna contribution Cartel TV wanafanya kwa siasa ya Kamukunji.
Yes.
Hiyo kuangazia vitu, kuongelesha watu. Juu pia saa zingine mimi nani utapata labda tutoke kwa uchaguzi ya ODM, hatujakaa vikao mingi mbili, tumekaa labda moja mbili tatu.
Yes.
Lakini ni wangapi wananifikia? Si wengi. Lakini sasa hii Cartel inafanya wengine watanifikia, watanisikia, wataniona, wajue pia mi nafikiria nini kuhusu siasa.
Yes, yes. Kweli.
So lazima tu tusaidiane mahali tunaweza saidiana. So nafikiri kama ni hiyo, watu waache uhasama kwa siasa. Tukae kama hao viongozi wa juu. Ikinipata imekupata, ikinipata imepata ule. Haimaanishi hiyo ati sasa tukitoka hapa, niliwaambia hata mimi saa nyingine mtu kwa hii meza napata message mingi za vitisho vile tunatishiana. But bado pia hizo mi husema zinanijenga.
Yes.
Unaponitishia inamaanisha ulinisikia. Kwa hivyo zinanijenga. So mi sina mengi. Mimi hivyo ndio vile nimesema. Nimesema ODM tuko imara, tunakimbiza siasa zetu na tunang'ang'ana. Najua next time tutapata hii kiti kupitia kwa tiketi ya ODM. Mambo ya Yusuf Hassan, wacha niongelee kidogo.
Yes. Yes.
Yusuf Hassan pia wakati wake umefika na amefanya ile amefanya, ile kidogo amefanya. But pia Kamukunji vile tumesema inahitaji change.
Yes.
Na hii change itakuwa kwa kupitia kwa watu wengine na maono wengine na akili zingine pia sasa za juu. Ukiangalia mambo ya, hata tukiongelea mambo ya hawkers hapa Kamukunji, ni story hata huwezi ongea. Watu wanachukua lane mzima ya barabara, wanaweka vitu kwa barabara.
Gari hazipiti.
Gari haipiti, binadamu hawezi pita.
Yes, yes, yes.
Unanielewa? Na saa hii vile mimi nasema, hawkers saa hizi ati vile tunaambiwa nywele ngumu. Hapa Kamukunji kitu Msomali amebaki kufanya ni kuuza mahindi ya kuchoma
Na Njugure.
na njugu. Hata njugu wanauza saa hii.
Zini wanauza simsimu, wanauza mgombero na mahindi ya kuchoma ndio imebaki hapo.
Ala, ehe.
Lakini hizi vitu zingine zote
Mpaka mokareni hao.
wote ndio mahawker hapo pale. Na ingekuwa ukienda hata town ama wapi ma area zingine, at least sawa, tukatai hawker anafaa kuwa barabarani sawa, kwa sababu ya, lakini mtu anachukua lane ya barabara katikati paka kwa barabara, ameweka meza kubwa, kitu kubwa, lakini ati hiyo Yusuf haoni.
Yote. Hiyo ni impunity.
Hiyo haoni kabisa.
Yes.
Lakini ukienda area nyingine, we jaribu hata kusonga kwa barabara pale tu kwa walk, nini inaitwa kwa walk path, huwezi songa hapo.
Uwezi. Yes.
So hizo ni vitu kama hawezi shughulika na vitu kama hizo. Na tukisema nasema ati ni kwa sababu ya kabila yake ama ni kwa sababu ya watu wake, hiyo kweli. Na tunaambiwa ati kila saa Eastleigh inafaa iwe kama town. Itaanzaje kama tayari kuna impunity ya mtu anaweka sijui kama vitu kama hizo nyinyi mnaona.
Bas, by the way.
Na hizo ni vitu pia mimi nataka nyinyi mshike siku moja, muanzie kuanzia hapa garage mpaka St.
Tunaona baba.
Teresa's.
Yes.
Uone ile mambo inafanyika kwa hiyo barabara.
Hiyo tunafanya.
Ukiwa na gari huwezi pita, mtu wa mguu hawezi pita, sijui nini hawezi pita. Ikifika sijui saa fulani hawker ameoccupy hizo barabara zote pande zote mbili na hizo za ndani zote. Hizo ni vitu zenye zinafaa zinakuonyesha leadership imekulemea ama kabila yako ishakukalia. Na being that Kamukunji si ati ni ya mtu mmoja, ni ya watu wote, ni ya kabila zote. It is high time Yusuf pia apatiane nafasi kwa watu wengine.
Hapo katibu hapo umegusa.
So nafikiri tumeenda sana, na leo imekuwa ni nafasi ya katibu wa ODM kwa wale wanatune na wameingia baadaye.
Yes.
Hii tulikuwa tunaongelea mambo ya chama cha ODM Kamukunji, Nairobi na Kenya mzima. Manake chama cha Chungwa watakuwa na tamasha hapa Mombasa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12, miaka kuadhimisha miaka 20 ya chama, na kila area inajipanga vile wataenda huko. Kamukunji pia haijawachwa nyuma, na vile katibu amesema pia kuna vile wameweka mikakati ya kusafiri huko, na amesema ameweka bayana kwamba mwenzetu Rose Okuta anawania kiti cha wenyekiti wa mama Nairobi, na nafasi hizi kama wanakamkunji tumuunge mkono. Na mwisho pia amesema wakati imefika mwisho wa mbunge wa Kamukunji, sasa awachie watu wengine nafasi waendeleze Kamukunji mahali imefika. Labda host funga kikao.
Mimi nitafunga tu na simple words. This Cartel TV International. Wherever you are, tell a friend to tell a friend to like, subscribe and comment. Poa baba.